Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kunipa nafasi na mimi leo nichangie kidogo mambo machache ya msingi ambayo nafikiri ni vyema tukakumbushana. Katika mazingira ya kawaida ya namna utawala wa nchi yetu ulivyo, Chama cha Mapinduzi kina dhamana kubwa kwa sababu ndicho chama kinachozalisha serikali. Lakini wakati wa uchaguzi, wakati tayari imeshatoka ilani ya Chama cha Mapinduzi, tulisikia kauli yenye ukakasi. Badala ya kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, mkaona raha sana kujiita serikali ya Magufuli. Na juzi katika ziara, Mheshimiwa Rais amerudia kauli hiyo akisema CCM kuna majizi, kwenye vyama vya siasa kuna majizi. Alichanganya vyama vyote vyote vya upinzani na chama chake. Akasema ndio sababu yeye anasema serikali ni ya kwake. Sasa tunajiuliza, hivi tuna serikali ya Chama cha Mapinduzi? Serikali inayosimamia, chama kinachosimamia serikali yake, ama tuna serikali ya mtu anajisimamia mwenyewe? Napata wakati mgumu sana naposikia wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wenzetu wanajinasibu serikali yetu. Ameshawaambia serikali ni yake. Sasa nimesikia michango ya waheshimiwa wabunge wote wa pande zote mbili. Nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Serukamba. Wamekuwa honest. Na Mheshimiwa Spika, hatutaisaidia nchi hii kwa kuwa wanafiki. Tutaisaidia nchi hii, tutaisaidia serikali yetu, tutawasaidia wananchi wetu wote kwa kuwa wakweli, kuwa critical kwenye mambo ambayo tunafikiri ni ya lazima. Tupongeze pale ambapo tunafikiri tuna haki ya kupongeza, tuko tayari kupongeza. Lakini wakati tunapokosea, tusipoikemea serikali, tusipoiambia serikali ukweli, na wale wanaoicriticize serikali wanaonekana wanastahili ya kufa, wale wanaoikosoa serikali wanaonekana wanastahili ya kuumizwa, hatutafika. Chama cha Mapinduzi, chama chochote cha siasa, kikifikia hatua ya kutokutaka ushauri, kikifikia hatua ya kuweka pamba masikioni kutokusikiliza watu wanasema nini, chama hicho hata kingekuwa kina nguvu kiasi gani za kijeshi, lazima kitakufa. Kwa hiyo naomba Chama cha Mapinduzi kifanye wajibu wake. Nimefuatilizia, mtanisamehe, nimefuatilizia ndani ya vikao vya Chama cha Mapinduzi kama hata mambo haya yanajadiliwa kwenye vikao vya chama. Labda tuambiane ukweli, ninyi mna dhamana kuliko sisi, sisi ni wapinzani. Lakini ninyi ndio watu ambao mmepewa dhamana ya nchi hii. Maumivu ya wanapotokea kwa wananchi, ninyi mko responsible, kuanzia rais, nyinyi mawaziri, wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nachokiuliza ni kwamba tuna mfumo upi? Mmesimama wapi kwenye msingi wa kiitikadi? Nachokiona kinachofanyika kwa juhudi sana ni kujaribu kurejesha taifa hili kwenye ujamaa. Ndugu zangu, polisi za ujamaa zinapendeza sana na ni tamu sana kuzizungumza. Lakini ukweli wa uhalisia wa hali halisi ya binadamu inakwambia tukijaribu kung'ang'ania siasa za kijamaa, we are bound to fail. Juzi nimefanya makusudi nikatwiti asubuhi, jana asubuhi, nikizungumzia swala la mahusiano ya serikali na private sector. Nikatwiti alafu nione reaction ya watu watasemaje. Wakajitokeza watu wengi wakisema wapinzani mnajifanya nyinyi mna mawazo mazuri sana. Lakini nilichokuwa nakisema, hatutajenga uchumi wa nchi hii kwa kutumia bunduki. Hatutajenga uchumi wa nchi hii kwa kutumia ubabe na vitisho.
Ni lazima serikali itambue kwamba private sector ndio engine ya economy na serikali ni bodi. Ili gari liende linahitaji engine, linahitaji matairi, linahitaji bodi. Bodi ni serikali, matairi ni serikali, engine ni private sector. Hakuna taifa lolote limeendelea duniani kwa kuipuuza private sector. Hakuna taifa lolote limeendelea duniani kwa kuistarve private sector. Hakuna taifa lolote limeendelea duniani kwa kufikiria private sector ni wezi tu. Kufanya biashara katika nchi hii chini ya awamu ya tano ni kiama. Wafanya biashara wote wa ndani na wa nje wanalia. Mpango tumemwambia kwenye kamati ya bajeti. Tunamwona rais anahimiza viwanda, unashangaa. Hivyo Tanzania mnajua tumeanza sera ya industrialization lini? Soma historia ya industrialization process in Tanzania na challenges zake. Hakuna kipindi ambacho tunakabiliwa na tatizo kubwa kama kipindi hiki kwenye masuala ya uwekezaji kwenye upande wa viwanda, kwa sababu tunaandika pepa nyingi, tuna policy document nyingi. Tatizo letu kubwa ni utekelezaji. Tunapanga mipango mingi ambayo hatuitekelezi, sio awamu hii peke yake, kuanzia awamu nyingi zilizopita. Nilikuwa nasoma maandiko ya wanafalsafa, sio wanafalsafa, ya wasomi wetu fulani, wanasema policies are crafted in Tanzania, modified in Uganda, implemented in Kenya. Yaani Watanzania ni wazuri sana wa kucraft policies. Ndio nilikuwa nasema ukiangalia policy mbalimbali ambazo zinazungumzia suala la viwanda nchi hii linasema nini? Kwa miaka 10, 15 iliyopita, kwanza tumekuwa tuna Industrial Development Policy, tumekuwa tuna Vision 2025 najaribu kudefine na kutoa ile framework. Tumekuwa na kitu kinachoitwa Tanzania Integrated Industrial Development Strategy ya 2025. Tumekuwa na Mini Tiger Plan ya 2020. Tumekuwa na plani hizi za miaka mitano mitano tatu ambazo Mheshimiwa Mpango utakuwa unazijua. Tuna National Trade Policy, tuna Small Medium Enterprise Development Policy ya 2003. Sasa ukiangalia policy zote hizo zinazungumza kitu kimoja na hakuna hata moja unaweza kusema imekamilika kwa 10% ama 15. Tunazungumza habari ya kilimo kwanza, tumezungumza haya mambo ya agrarian revolution, tunazungumza mageuzi ya viwanda ya kilimo imezungumzwa sana chini ya kilimo kwanza. Kilimo kwanza jamani, leo kimeishia wapi? Tumetumia fedha chungu nzima, watu wamefanya planning chungu nzima. Where is consistency katika planning ya nchi? Haipo. Leo rais anahimiza viwanda ili Tanzania by 2025 iwe nchi yenye uchumi wa kati. Nchi yenye uchumi wa kati ambayo inaweza ikaitwa ni industrialized country, lazima viwanda vya kuzalisha, yani manufacturing na processing, viweze kuchangia angalau 40% ya GDP. Industry hiyo sasa hivi Tanzania inachangia less than 5% of the GDP. Lakini tunajiuliza vile vile, hivi viwanda vinavyohimizwa vijengwe, soko liko wapi? Huwezi ukajenga uchumi wa viwanda kwa kutegemea soko lako la ndani. Ni lazima the biggest part of your production iende katika masoko ya jirani, na ndio sababu wenzetu wa Asia walivyokuwa na ile Asia mini tiger plan ya Asia, ya South Eastern Asia na Vietnam, walifungua kwanza mipaka yao, wakatengeneza national integration policies ili kwamba product inayotoka Tanzania inaweza kuuzwa Kenya, ya Kenya ikaenda Uganda, ya Uganda lakini ukiangalia mahusiano yetu, namna tunavyojenga mahusiano ya Afrika Mashariki, actually leo tunafunga mipaka, hatufungui mipaka. Tunachoma vifaranga, tunauza ng'ombe za watu, tunaharibu mahusiano yetu. Katika misingi kama hiyo, tunategemea tutawezaje? Lakini kuna swala la utawala bora. Hili jambo tunalizungumza, wenzetu mnaliona kama ni utani. Hili jambo sio utani. Hali ya nchi yetu leo kiusalama, ukizungumza leo unashtakiwa.
Ukichambua uchumi leo unashtakiwa. Sisi wapinzani tufanye nini? Huo ndio wajibu wetu. Serikali inatoa takwimu za uongo. Benki Kuu inatoa takwimu zinazotofautiana na Wizara ya Fedha na watu wa takwimu, kila mmoja anatoa takwimu zake pengine ili kuilinda serikali. Ndugu zangu, nachowaambia ni kwamba kama tusipojipa ujasiri wa kuikosoa serikali pale ambapo inabidi, tukaacha hizi kuunda sheria ndogo ndogo za kuthibitiana humu ndani, za kuthibitiana nje ya bunge, tukawazuia Watanzania wasiongee, msiba utatuumbua. Msiba utaumbua. Hali yetu ya uchumi ni ngumu, na uchumi sio flyover, wala uchumi sio ndege sita. Uchumi ni kipato cha wananchi wa kawaida waweze kuboresha maisha yao kutoka pale waliko kwenda kwenye maisha bora zaidi. Watanzania wanazidi kuwa masikini, na kundi dogo la watu ndilo ambalo pengine linaweza kuona faida ya kukua kwa uchumi wa taifa hili. Kukua tunakoambiwa kwa uchumi hakureflect kwenye maisha ya wananchi. Wananchi wanazidi kuwa masikini kila siku. Hili jambo tukilisema, wenzetu mnaona labda sisi ni wachokozi. Lakini ukweli ni kwamba yako mambo mengi yanaendelea nchi leo, kama mkumwambia rais hamumsaidii. Nimemsikia rafiki yangu Ndasa, ndugu yangu rafiki, akizungumza swala la ukanda. Nakubaliana naye 100%. Lugha ya kwanza kusema kanda hii kanda ile sio nzuri. Lakini vile vile hebu tujipe ujasiri wa kufikiria chanzo cha maneno hayo ni nini. Kwa nini maneno hayo hayakuzungumzwa miaka 4 iliyopita? Hayakuzungumzwa miaka 3 iliyopita? Kuna mambo ambayo lazima tufike mahali tuelezane ili tuishi kama taifa la Watanzania, kila mmoja akionekana ana haki katika taifa hili. Tuache kuwa na double standard. Sisi ni chama cha siasa, tuna wanachama nchi nzima. Tungependa tuwe kama Watanzania. Tusingependa tuanze kunyoshana vidole, huyu ni kabila fulani, huyu ni dini fulani, huyu ni rangi fulani. Sio lugha inayopendeza. Lakini yako mambo yanayofanyika katika nchi yetu leo ambayo yanabagua baadhi ya watu, wanaonekana wao wanakuwa disenfranchised. Haya yasipozungumzwa, misiba itakuja kutumbua. Kwa hiyo mengine mumwambie bwana mkubwa, mumwambie bwana mkubwa kwamba bwana, unapofanya mambo mengine tenda haki pande zote. Tenda haki pande zote, tutampongeza, tutamsifu. Lakini unapokuwa kwamba wewe haki hiyo lama unaipeleka mahali fulani na ukanda mmoja unawanyima. Niseme mfano mmoja tu ambao ni dhahiri. Uchaguzi unazalisha viongozi kutoka maeneo mbalimbali, na watu wote wana haki ya kuchagua. Na kihistoria katika nchi yetu, viongozi waliotangulia, marais wetu waliotangulia, walihakikisha kwamba hata nafasi za uteuzi katika serikali, katika mashirika, katika taasisi za umma zinagawiwa kwa Tanzania kwa wote kwa kadiri iwezekanavyo. Mkitaka tulete takwimu, nitaleta takwimu za appointment zote za mheshimiwa bwana mkubwa tangu ameingia madarakani, kwamba kuna baadhi ya watu na baadhi ya mikoa ambayo makusudi kabisa imekuwa disenfranchised. Huu ni ukweli ambao ni lazima tuseme. Mambo haya hayapendezi, hayapendezi kwa nchi yetu. Lakini ukija kwenye mambo ya msingi sana, awamu ya 4 ya serikali iliyopita tulizungumza uchumi wa gesi. Ukiangalia kwenye mpango wote huu, uchumi wa gesi huo ni kama vile umesahaulika. Hivi ni chama kile kile ama ni chama kingine? Mheshimiwa Spika, mimi nimekwenda ukanda wa kusini kutembelea hiyo miundombinu ya gesi. Ni mambo ya aibu, ni mambo ya kulia. Ya kwanza hiyo nafikiri. Tumejenga bomba la gesi kutoka kusini kuja Dar es Salaam.
Naambiwa ni kengele ya pili.
Usisahau kusubscribe, like na comment.